Unajua, binadamu ni kiumbe cha ajabu sana, ni kiumbe chenye ubinafsi mkubwa, ubinafsi mno, kwa kuwa na tabia ya kujipendelea chenyewe mara zote. Jamaa anaongea maneno haya mbele ya MwAnA kWeTu. Unapokuwa kiongozi, kwa kuwa usimama mbele kwa niaba ya umma, iwe watu wawili, 100, 1000, makumi elfu, mamia elfu, hata mamilioni, lazima uwe makini na kujitahidi kuonesha kwa wewe upo hapo, upo hapo kwa niaba ya kundi hilo.
You've been dancing all day long at Jabulani.
MwAnA kWeTu anamsikiliza ndugu huyu kwa umakini mkubwa kabisa. Jamaa anaongea akisema maneno zaidi. Huyu amechanganyikiwa na ndio maana ni vigumu kumwelewa. Mimi simuelewi kabisa. MwAnA kWeTu akamwambia huyu ndugu kuwa mtu anayelialia kumwelewa mwingine ana shida, maana kulielewa jambo au kutolielewa kunahitaji akili ya mwelewa huyo, sio upande wa yule ambaye haeleweki. Unaweza usilielewe jambo kutokana na uwezo wako wa kuwa mdogo. Wewe pengine wewe ni mbumbumbu mzungu wa leli, na pengine wewe ni bongolala. Jiulize, jambo unalolitaka kulielewa pengine limekuzidi kimo, na ndiyo maana wengine wanasoma masomo fulani wanafaulu na wengine wanashindwa kuyasoma masomo hayo hayo. Kwa wengine masomo haya yanakuwa mepesi, lakini kwa wengine inakuwa balaa, yanakuwa magumu, yamewazidi kimo. Msikilizaji wangu, jamaa akasema ni kweli, mtu akiwa na uwezo mdogo wa jambo anakimbilia kusema kwa huyu kachanganyikiwa. Swali linakuja, inakuwaje wewe useme mwenzako kachanganyikiwa na wewe upo timamu? Je, wewe upo timamu? Kipimo chako ni nini? MwAnA kWeTu akamwambia huyu ndugu kuwa hilo ni shida kubwa katika ulimwengu wetu wa sasa na hata ulimwengu wa kale.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Katika Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 12 na 13 yanasemwa haya: wakiwa wameshangaa wakaulizana, je, ni nini maana ya mambo haya? Lakini wengine waliwadhihaki wakisema, hawa wamelewa divai mpya. MwAnA kWeTu akasema katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, jamaa wanashangaa, watu wanazungumza kila lugha na wanaelewana. Jamaa ambao hawafahamu haya wanaibuka kutoka machakani na kusema kuwa hawa ni walevi. Ukikosa majibu unasema kuwa hawa wameelewa, hawa wamechanganyikiwa.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa. Imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu. Sitamani ya wengine wala sijilinganishi, najua.
Wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite. Sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Haya haya pia yanaonekana hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26 mstari wa 24 hadi 27. Paul alipofika hapo katika utetezi wake, Festo alisema kwa sauti kubwa, Paulo, umeuka. Kusoma sana kumekufanya ueuke kabisa. Paul akajibu, mtukufu Festo, mimi sijaeuka, bali nasema yote yaliyo ya kweli.
Kama nilivyo, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, anaishi, yu hai. Sitabaki kama nilivyo. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai.
Mazungumzo haya yalimvutia mno MwAnA kWeTu, na aliagana na ndugu huyu ambaye alikuwa anawahi nyumbani kwake kutazama mpira wa Simba na Yanga, ambapo siku hii kulikuwa na mechi ya kukatana shoka. Kisha MwAnA kWeTu kurudi kwake na kuamua kuyaweka katika maandishi makala haya na baadaye kuyabadilisha kutoka maandishi kuwa makala ya sauti kama hii unayoisikiliza siku ya leo.
Tukiomba mimi na wewe, tukiomba, tukiomba kwa imani kama Paulo na Sila, tukiomba kwa imani kama Paulo na Sila, Yesu atashuka, miujiza atatenda, wagonjwa watapona kwa jina lake Yesu.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kikubwa msikilizaji wangu, ogopa sana mtu anayemsema mwenzake kachanganyikiwa, na inawezekana msemaji wa haya yote yeye ndiyo akawa amechanganyikiwa, kama ilivyokuwa kwa mitume siku ya Pentekosti na hata ilivyokuwa kwa Paul mtume alivyopelekwa mahakamani. Kumbuka Paul mtume yeye ni mtume wa mataifa. Alipopelekwa mahakamani yalitokea haya haya. Mitume hawakuchanganyikiwa na wala Paul mtume hakuchanganyikiwa, bali walioyasema hayo ndio walikuwa wamechanganyikiwa.
Huyu ni binadamu. Unajua Nyerere wakati fulani, wakati naingia mimi kama askofu, tuliadhimisha miaka 25 ya Caritas Tanzania, na ilikuwa ni mwaka 97 tu nimeingia kama askofu. Sasa alikuja kuzungumza na maaskofu pale Kurasini, na yeye akasema, nyinyi maaskofu, hivi mambo yakiharibika ya hapa Tanzania na mkaenda kule mbinguni, Mungu hivi akianza kuuliza mambo yalipoharibika Tanzania, hivi mnafikiri ataanza kuniuliza mimi Nyerere kwamba kwa nini mambo yaharibika huko, au ninyi mtaulizwa kwanza? Nyerere akasema hapana, mambo yakiharibika hapa Tanzania na nyinyi mpo, mkienda kule mtaulizwa nyinyi kwanza. Hamtajitetea kwamba unajua alikuwepo Nyerere, unajua ndiye alikuwa kiongozi wa nchi. Hapana, nyinyi mna wajibu wa kwanza. Kwa hiyo ndio nikajua kwamba aisee, kumbe kusema Ni wajibu wetu. Kama ni kusahihisha, ni wajibu wetu. Na hilo ninalikumbuka mpaka leo. Na kama mwanasiasa yeyote anaweza kuniambia kwamba sina haki ya kuzungumza, reference yangu ni Mwalimu Nyerere aliyesema kabisa mambo ya nchi hii yakiharibika, Mungu atauliza nyinyi maaskofu kwanza kabla hajaniuliza mimi rais. Basi hilo ndio kanuni yangu. Kwa hiyo kama ni haki sisi kuwatii nyinyi au kumtii Mungu, amueni wenyewe. Lakini pale ambapo nafikiri napaswa kusema, ninaweza nikasema kwa staili nyingine, na nafikiri mimi nimeendelea kusema hata kama watu hawa, bahati nzuri au mbaya, huku labda vyombo vya habari nyinyi hampo huku, lakini sisi tunasema kwa namna nyingi. Kama ni masuala yanayohusu jamii nimeendelea kuzungumza. Kama ni masuala ambayo nafikiri yanahitaji utetezi nimezungumza.
Imana yatugize umwe, akaba Yesu ntitwari kumenyana. Kumenyana. Imana yatugize umwe, akaba Yesu ntitwari kumenyana. Imana yatugize umwe, akaba Yesu ntitwari kumenyana. Tunaweza tukaachia hapo. Akaba Yesu ntitwari kumenyana. Imana yatugize umwe, akaba Yesu ntitwari kumenyana. Imana yatugize umwe, akaba Yesu ntitwari kumenyana. Asante sana. Wale wengine mnaokaa Rusubi tu, kuna na lugha nyingine zinaimba vizuri, vitu vizuri, kwamba tumshukuru Mungu aliyetufanya kitu kimoja. Kama si Yesu tusingefahamiana. Leo tuko hapa tunafahamiana, tunaongea, tunaabudu pamoja kwa sababu ya huyu Kristo ambaye ameletwa kwetu, amerudishwa kwetu.
MwAnA kwetu upo hapa, Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Ngara, Askofu Nimugizi.
Wao ndio waliokuwa wamechanganyikiwa. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Let every kindred, every tribe on this celestial